Ndo sisi. Ndo sisi wa morali. Ndo sisi. Sisi wana. Ndo sisi.
Kuelekea siku ya uhuru wa Tanzania. Na hizi ni shamra shamra na bashrafu za hapa na pale, siku chache tu kabla ya tukio hili adhimu.
Bado tunaendelea na bashrafu na hamasa za hapa na pale kuelekea siku adhimu ya kuanza safari ya kuelekea kilele cha Mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Tarehe 4 na 5 sasa ndio safari hii itaanza kuelekea kilele hiki cha Mlima Kilimanjaro. Pamoja nami napata bahati ya kukutana na kamishna wa uhifadhi kanda ya kaskazini ambayo ndani yake ndiyo ipo hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro, na huyu ni Betrita James. Afande Betrita, habari za asubuhi?
Salama kabisa mtangazaji, habari yako?
Salama kabisa. Maadhimisho ya sherehe za uhuru 2022 juu ya kilele cha Mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak, pengine kama TANAPA na kanda ya kaskazini ambapo ndipo ipo hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro, mnalichukuliaje tukio hili?
Sisi kama TANAPA na kanda ya kaskazini kwa ujumla, tukio hili tunalichukulia kama tukio ambalo ni very special kwa sababu ni tukio linatokea mara moja kwa mwaka Disemba, na sisi tunachukua fursa hii kuwahamasisha Watanzania wote ili waweze kujiandikisha kupanda Mlima Kilimanjaro na kuadhimisha tukio hili la siku ya uhuru katika kilele cha Mlima Kilimanjaro ambayo ni tarehe 9. Tukio hili ni muhimu kwa maana kwamba halimfanyi tu Mtanzania kuwa na ownership ya Mlima Kilimanjaro, lakini linamfanya Mtanzania kujisikia na yeye is part of it, lakini kwa kufanya hivyo anafanya zoezi kubwa, lakini kwa kufanya hivyo pia anasapoti conservation ya Mlima Kilimanjaro kwa maana kwamba kuuza kiutalii wa ndani, lakini pia kwenda kuuza kwa watu wengine ili waweze kupanda kwa next financial year.
Safari hii huwa inakwenda hatua kwa hatua, mdogo mdogo, pole pole. Hii yote ni kuhakikisha kila mmoja ambaye anaanza safari hii anafika au anatimiza adhima yake adhimu ya kufika katika kilele cha Mlima Kilimanjaro. Pengine afande, watazamaji na wasikilizaji wangetaka kufahamu utakuwepo?
Oh, mimi nimeshajiandikisha, niko namba 4 pale kama utaangalia kwenye ile listi, na pengine kila mwaka huwa najiandikisha, lakini ningependa kuambia wenzangu waniunge mkono ili tuende pamoja. Kama mimi naweza kupanda mlima, wengine watashindwaje? Mimi sitaki kuongea maneno mengi, ila naomba hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 tukutane Uhuru Peak. Karibuni sana.
Ni Disemba 4, safari ya kuelekea Uhuru Peak itaanzia geti la Marangu. Usithubutu kukosa hii.